Akimwambia Mola wake, as'aluka lisanan dhakira, ya Rabbi, nakuomba ulimi kukutaja wewe kila mara. Jambo kubwa sana hilo. Siku Muislamu alipoghafilika na kumtaja Mwenyezi Mungu, ulimi ukafanya ukame wa dhikri, ndo siku alipoangamia na mambo yake yote kuharibika siku hiyo. Na wakati kamweka Mwenyezi Mungu kwenye ulimi wake hatoki, basi kila kitu kitajiunga wenyewe, yale yote yaliyoharibika yanakaa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko mdomoni sana. Mtume akiomba, as'aluka Allahumma lisanan dhakira wa qalban shakiran, na nakuomba unipe moyo unaoshukuru neema zako Mwenyezi Mungu, niwe ninajali neema. Yaani moyo ukiwa unashukuru, basi mtu atakuwa anashukuru yale mazuri anayoyapata kwa mkewe mengi kuliko yale makosa madogo madogo. Ina maana moyo wake unashukuru sana. Nashukuru kwamba pengine jirani yake anamsikia namna anavyoishi na mkewe, tabu kweli kweli, mambo magumu. Yeye anashukuru kwamba zangu mie ndogo ndogo tu hizi za kawaida tu, watu na makubwa sana huko ndani ya majumba yao. Walisana dhakiran wa badanan, na unipe kiwiliwili, ala albalai sabiran, juu ya misukosuko na mitihani kinaweza kustahamili kiwiliwili, isiyo jambo dogo naacha ibada naanza kushirikisha. Hapana, nipe Mwenyezi Mungu mwili ambao unaweza kustahamili mitihani yako. Na la mwisho Mtume akiomba la nne, wa zaujatan, na nakuomba unipe mke, tuinuni, mke wa kunisaidia mimi, fi amri dini wa duniaya, katika jambo la dini yangu na dunia yangu. Na unadhani Mtume ana wake waliokuwa si watu wa dini? Hapana, hii ni ibada kwake anaifanya mpaka yeye katika wakati ambao wake anao majumbani tisa, akiomba dua hiyo, Mwenyezi Mungu amtengenezee wale wake zake majumbani, amfanyie wake ambao watamsaidia yeye katika jambo la dini yake na dunia yake. Ni moja katika dua ambayo Mtume akiomba sana, pengine hata katika sijida akisujudu anaomba Mtume Mwenyezi Mungu ampe jambo hilo. Na mwanamke naye vile vile anatakiwa aombe kwa upande wake, unipe zaujan yuinuni fi amri dini wa duniaya, aombe mwanamke naye vile vile. Maafa alionayo ndani ya nyumba pengine anaweza kukaa sawa siku moja kwa kuomba kwa Mwenyezi Mungu sana, kwa kuswali sana, anaweza kushtukia mumewe anabadilika sana. Sasa tabia ile ya kukaa nje siku tatu nne hajaja kwake inakuwa tena anaiondosha. Yeye anamuomba Mwenyezi Mungu zaidi amtengenezee mumewe. Kamaliza kila kitu, mawaidha yote kamaliza, kamwendea mzee wake, mzee wa mwanamume kamwendea, akusikia mwanamume. Palipobaki sasa amkabili Mola wake, sasa muombe, nitengenezee huyu mtu, mimi talaka siipendi, naona aibu, naona fedheha, naona haya, na sijui kama nitapurutuka hapa nitaangukia wapi, maana ninawaona watu wanavyoishi, pengine yangu mimi madogo ya watu makubwa zaidi. Kwa hivyo akabaki mtu sasa anamwomba Mola wake, nitengenezee huyu mtu, nipe mume yuinuni, atakayenisaidia mimi fi amri dini, katika jambo la dini yangu, wa duniaya, na dunia yangu vile vile. Hizo ni faida au fawaida za hadithi hiyo ya tatu. Na sasa tunaingia kwenye hadithi ya nne katika babu alwasiyatu binnisa. Hadithi ya nne au ni hadithi ya nambari 278 katika baadhi ya vitabu ambavyo vimeanza kuandika nambari za hadithi tokea mwanzo wa kitabu mpaka kufikia hapo. Pengine mtu tunamtaabisha haoni mlango gani, hadithi ya ngapi, basi na atazame hadithi nambari tutaona nambari 278. Wa an Amr ibn al-Ahwas, kutoka kwa sahaba wa Mtume bwana Amr ibn al-Ahwas al-Jushami, kabila lake ni Jushami bwana huyu, radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, annahu, anasema kwamba yeye samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu fi hajjatil wadai, katika ile hija ya kuaga ambayo ndio hija aliohiji Mtume. Hija hiyo inapewa jina hijjatul wadai kwa sababu Mtume baada ya hija hiyo, kama tunavyosema mara nyingi, alibaki duniani kwa muda wa siku kidogo, kama siku 73 hivi akaondoka duniani. Na hija ya Mtume aliohiji ndio hiyo hiyo hijjatul wadai, ambayo kwenye hija hiyo watu walichukua sheria zote za hija na wakapata faida ya mambo mengine mbalimbali vile vile, kama tutakavyopata sisi faida vile vile, ingawa si katika mambo ya hija, faida nyingine ambayo Mtume kaizungumza katika hijjatul wadai. Huyu sahaba kamsikia Mtume akisema, kamsikia Mtume anasema nini? Yakulu, kamsikia Mtume anasema baada an hamida Allah ta'ala, Baada ya kumhamidi Mwenyezi Mungu mtukufu, wa athna alaihi, na kusifu juu yake Mwenyezi Mungu mtukufu, yani mukaddima wa khutba hiyo. Mtu kwanza anatakiwa afanye tahmidi ya Mwenyezi Mungu kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin, au alhamdulillahi alladhi, sifa ya Mwenyezi Mungu kadha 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 kadha, anafanya athanau ala Allah. Na baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu, wadhakara, na akaanza kuwakumbusha Waislamu mambo yenye faida na wao, wawaadha, na akawawaidhi watu katika mambo yaliyokuwa mema na kuwaasa waache mabaya. Thumma qala, kisha mtume akaacha kule alikoanzia, ghafla akaondoka mtume kwenye maudhui fulani akaingia pahala pengine, kwa sababu alikuwa anamaliza mtume siku zake duniani, utume unakaribia kumalizika. Kwenye Hijjatul Wadaa iliteremka miongoni mwa aya za mwisho mwisho, si ya mwisho kabisa, lakini ya mwisho mwisho miongoni mwazo, nayo ni katika aya 3 ya sura Al-Maida, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al-islama dina. Hii ni miongoni mwa aya za mwisho mwisho, lakini ya mwisho kabisa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii ndio ilikuwa ya mwisho kabisa hii. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ama hiyo ndio iliyofunga kitabu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha ilipo kila nafsi ma kasabat, kwa mujibu ilivyochuma nafsi hiyo, wa hum la yudhlamuna, na viumbe hawatadhulumiwa. Hiyo ya mwisho kabisa. Lakini miongoni mwa aya za mwisho iliteremka vile vile katika Hijjatul Wadai, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii mimi nimekamilisha kwenu dini yenu ya Kiislamu. Kwa kuwa ilikamilika siku ile, ndio mtume na yeye vile vile anafanya kuyakamilisha mawaidha yake kwa Waislamu katika mambo ambayo muhimu sana ya maisha ya Waislamu, katika jambo la jamii ya Kiislamu. Mtume akaacha kuzungumza mambo ya hija pale na mengineyo, ghafla akaja akawaelekea watu na habari ya mambo ya wake majumbani. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Kama kulikuwa na upungufu kwa neema, basi leo nimeikamilisha leo. Na baada ya kuikamilisha, waradhitu, na nimekuwa radhi, lakumul islam dina, kwenu Uislamu uwe ndo dini sahihi peke yake, na aliyokuja nayo mjumbe wangu huyo ndo hayo ni muhimu zaidi, makubwa zaidi. Mtume akasema baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu, akakumbusha watu mambo mema, akawapa mawaidha. Thumma qala, kisha akasema Mtume, ala, nataka mutanabahi, nataka mzindukane sasa, tegeni masikio kwa makini kabisa, nataka kuzungumza mambo mazito. Ala, sikilizeni. Wastausu binnisai khaira, usianeni kwa wanawake mambo yote mazuri mema, peaneni mawaidha, kumbushaneni, kwa sababu mnaishi na viumbe ambao ndo mama wa watoto wenu, na mtategemea jamii ya Kiislamu. Hiyo ndio jamii bora zaidi katika dunia. Hamtoweza kufikia lengo hilo mpaka muhusiane kwa hawa wanawake mnaoishi nao kuwa ni viumbe wenzenu, msiwachukulie kama ni wanyama, au labda mtu kachukua mtumishi katika nyumba yake akadhani kwamba yule mke ni mtumishi wake. Si mtumishi, yule ni mke, amekuja pale kama ni mke mwenye haki zote za kwamba yeye ni mke. Kwa hivyo ninakukumbusheni enyi wafuasi wangu, Mtume katika Hijjatul Wadai, katika Arafati anazungumza mambo haya, istausu bin nisai khaira, usianeni, au kwa maneno mengine maana yake nipokeleeni wasia wangu kuhusu wanawake, mwafanyie mema. Huu ni wasia wangu, na wasia aqwa min al-amri, unakuwa na nguvu zaidi, mzito kuliko amri. Hapa Mtume haamrishi, anahusia. Yani Allah Allah, usikaghafilika na jambo hili, au utakuja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama utanikuta mimi nimekasirika na wewe na tabu kutoa uombezi wangu kukuombea wewe, kwa sababu hukunipokelea wasia wangu. Istausu bin nisai khaira, usianeni na nipokeleeni wasia wangu kwa wanawake kuwafanyia mazuri. Fa innama hunna, kwani hakika hao mabibi hawani, wao ni kama mateka. Mtume anawashabihisha wanawake kama ni mateka. Mateka wana hali gani? Mateka wametekwa vitani na sasa wako kwenye mikono ya waliowateka. Wakitaka wale chakula watakula chakula, hawataki wale watakufa na njaa. Ina maana ndo hali anakuwa nayo mateka hayo. Ndo maana Mwenyezi Mungu akaingilia kati kwenye Qur'ani, Wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman, hakumwacha vile vile wa asira, na mateka vile vile, kwa sababu mateka anakuwa na hali ngumu. Kama ataamua aliyemteka avae nguo, basi atavaa nguo, na kama atamwambia nenda uchi, itabidi ende uchi, kwa sababu hana mamlaka tena pale pahala. Kwa kutaka salama yake inabidi pale atii amri kwa kila ataloambiwa. Na mwanamke naye mfano wake ni kama mfano wa mateka vitani, yuko chini ya amri ya mume. Kwa maneno haya wasije kadhani watu wengine kwamba kadhalilishwa kiasi kikubwa mwanamke kupigwa mfano kwamba yeye ni mateka wa vitani. Kwani mateka anataka msaada, Mwenyezi Mungu ameingilia kati kwenye kwani kumsaidia, kwamba ni mtu ambaye anataka kusaidiwa, na hawa wanawake anataka kusaidiwa, maana yake wamekuja wanyonge. Kama ametoka kwao na hali ilikuwa ni nzuri ya uwezo kwa wazee wake, akila anachopenda mwenyewe kukila. Sasa ameingia pahala, itabidi ale kile ambacho mumeo amekivumbua. Hatakuwa na nafasi tena ya kuamka asubuhi, breakfast yake ikawa kuna jam, kuna siagi, kuna chizi, kuna kiwanda. Hapana. Sasa kuna mhogo wa kutokosa na kisambu ndo suti yake iliyokaa. Anaweza atumie, hawezi, ndio mumewe alivyo navyo uwezo wake. Yeye kazoea anakotoka na mambo kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo sasa mwanamke amekuwa kama ni nani? Ni mateka, anahitaji msaada, asaidiwe. Mtume anawapeleka wanawake katika pahala hapo ili wale waume waone huruma. Ala, kumbe wanawake wako katika daraja hii, huyu mwenzangu kumbe yuko mnyonge kama hivi. Pengine kabla ya kuambiwa neno hili hakumjua yule mwanamke amfanyie yeye favor namna gani, amsaidie vipi. Na jambo la kumsaidia mwanamke si kama ni favor tu, bali ni wajibu, ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni katika haki zake anatakiwa apewe. Fa innama hunna, hakika wao mabibi, awanin indakum, ni kama mateka kwenu nyinyi. Laisa tamlikuna, hamna jambo mnaolimiliki wanaume, minhunna, kwa wanawake, shay'an, chochote kile chengine hammiliki, ghaira dhalika, isipokuwa jambo hilo ndo Mwenyezi Mungu amekupeni, kwamba nyinyi ndo wenye amri. Hawezi kutoka kwenda safari mpaka kuage wewe kwanza, ni kwamba hawezi kutumia chako ndani ya nyumba mpaka kuombe ruksa kwanza, na hawezi kumtumbukiza ndani ya nyumba yako yoyote yule ambaye wewe humpendi, unamchukia. Mwanamke hana uwezo huo kabisa. Hii ni mamlaka yako, tunakupa mwanamume uelewe haki zako, na mwanamke vile vile azijue haki zako vile vile. Lakini hao wanawake kwenu nyinyi mmemilikishiwa kwamba wao ni katika namna kama mateka, hamna jengine mlilonalo ambalo Mwenyezi Mungu amekupeni isipokuwa hilo tu. Ila isipokuwa mwanamke akifika pahala pabaya pagumu pasipostahamilika, ila isipokuwa an yaatina bifahishatin mubayina, atakapoleta uchafu uliobainika waziwazi. Aliposema maneno haya Bwana Mtume, illa an yaatina bifahishatin, yani kabiratin wasui ishra, kaleta jambo kubwa katika mambo makubwa ya madhambi ambayo yanaonyesha sui ishra, ubaya wa watu kukaa pamoja kimke na mume. Kaleta, kafika pahala pagumu sana, manake kafika pahala mpaka toka nje bila ruksa, na kaambiwa usende, na akatoka kenda. Hapa ameleta jambo baya lenye kuonyesha uovu wa watu kukaa pamoja kimke na mume. Akifika mwanamke katika pahala kama hapo, anatoka kwenda bila ruksa ya mumewe, kwa hakika ni ovu akbar kabair, ni katika uovu mkubwa mno. Na malaika kuanzia wa mbinguni na walioko ardhini watakuwa na msakama mwanamke kumlaani kwa sababu ya kuvunja amri ya mumewe. Asiyakajidhani kwamba kaendelea sana, hodari sana, ni kwamba amejivuruga, amejitilia kufuli katika mambo yake yote kwa hakika, na hayatokwenda mambo yote hata sita kwa sababu ya jambo la mume. Mtume anasema ningelikuwa na uwezo mimi wa kumfanya binadamu kumsujudia binadamu mwenziwe, wallahi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kwa namna ya Mwenyezi Mungu, namna alivyomkabidhi madaraka na mamlaka huyo mwanamume juu ya mwanamke. Basi hapa an yaatina bifahishatin kabiratin wa su'i ishratin wa qila, na wako waliosema moja kwa moja hapa fahisha Kiarabu inapotumika katika dini azina, ni zinaa au kukaribia katika mambo ya zinaa. Akileta jambo hilo mwanamke, inabidi hapa tena mwanamume ndo atakayekuwa na uwezo, anaweza kutoa talaka, karuhusiwa hapa mara moja amwache. Anaweza kustahamili na kuyameza machungu hayo, basi anaweza kustahamili, Na Mwenyezi Mungu amemwekea fungu lake kubwa, na pengine na yeye vile vile ameshafanya maudhi kama hayo mara nyingi, kwa hivyo anastahimili naye vile vile. Illa an yatina bifahishatin mubayyina. Na neno mubayyina, neno hili likisomwa bikasri liyai, kwa kisra cha yeye mubayyina, itakuwa ismu fa'ili, ni jina la mtendaji wa kitendo. Kaan tadhhara, kama kwamba mwanamke amedhihirisha, watabayana, na vile vile na akabainisha adami alqiyada, kukosekana kufata amri za mume. Hapa kwa hakika naamba mwanamke ameleta fahishati mubayina, hata kama si zinaa, kule kwamba kuacha yeye amri za mume tu, usende na akesha akenda, ina maana huu ni uchafu uliokuwa waziwazi. Katika dini unahesabiwa ni uchafu. Neno fahisha hutumika zaidi kwenye zinaa, lakini hapa Mtume alikusudia uchafu wa kukhalifu amri ya mume. Kwa mwanamke anakuwa katenda uchafu hapa, kwa hakika mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa katenda uchafu mkubwa, kwa sababu haitarajiwi kwa mwanamke wa Kiislamu kwenda kinyume na amri ya mume. Laiti kama anajua cheo cha mume, mume ni nani kwake, basi alikuwa amtii sana, kwa sababu kumtii mume mwanamke ni katika sehemu yake ya ibada, ni katika jambo ambalo litamuingiza peponi. Wa ata'at ba'laha, pale alipomtii mumewe ni katika sehemu ya ibada ya kumtia peponi. Akifanya hayo na miongoni mwa mambo mengine ambayo tutataja mbele yake kidogo, qila laha yauma alqiyama, patasemwa kuambiwa mwanamke ambaye katika mema aliyoyafanya alimtii mumewe, ataambiwa udkhulil jannata, ingia mwanamke peponi, min abwabiha thamaniyati, katika milango yote minane, aiha shi'ti, chagua utakao katika milango hii uingie peponi. Kwa sababu gani? Alimtii mumewe. Na kinyume chake kama kamasi mumewe, ina maana moto wa jahannam sasa kaufungulia milango. Na hata akifanya ibada gani, huenda Mwenyezi Mungu akakataa ibada zake kwa sababu ya mume kama asi. Asifanye kabisa maskhara mwanamke na mume. Hata kama babake amekufa hawezi kuondoka mpaka apata idhini ya mume. La mwisho hilo, babake kafa, basi hawezi mwanamke kuchukua maamuzi mwenyewe. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika hadithi hiyo akasema, fa in fa'alna, ikiwa watafanya wanawake nini? Watafanya maasi ya kupuuza amri za mume, na sio lile jambo ambalo chafu la zinaa moja kwa moja. Hapa sio makusudi yake hayo. Hapa an-nushuz ndiyo inozungumzwa. Nushuz yani kudharau na kupuuza na kuasi amri za mume. Nafasi anapewa mume kwanza hapa, endelee naye, na kapewa hiyo amri ya Mwenyezi Mungu iliyokusanya mambo ya kuyafanya, nini afanye. Fa in fa'alna, Mtume akasema katika hajjatul wadai, wakifanya wanawake hayo mambo ambayo wamekatazwa, jambo la kudharau na kupuuza amri zenu. Hapa Mwenyezi Mungu anasema fahjuruhunna fil madaji'i. Daraja ya pili ya kuwatengeneza ni kuwahama katika malazi, baada ya mawaidha kumalizika, kwamba hakufanya kazi mawaidha. Fahjuruhunna fil madaji'i, basi wahameni wanawake hao katika almadaji. Na neno almadaji yani almaraqid, yani nafasi za kulala, msilale nao, lakini sheti umjulishe ya kwamba ninafanya hivi na kutia adabu kwa tabia zako zimekuwa sasa zimefurutu ada kiasi ambacho husikii. Manake nimesema na wewe kwa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume, bado unaendelea na tabia zako zile zile. Kwa hiyo mimi sasa sitolala na wewe mpaka utakapotengenea. Sheti ajue kwamba anatiwa adabu, asijakaona tu kwamba mwenzake halali naye tu hivi bure bure, ajue kwamba anatiwa adabu. Fahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, na liko jambo ambalo jana tumelizungumza, Mtume naye vile vile alilithibitisha kama lilivyokuja kwenye Qur'ani. Aliwaambia kwenye hija hiyo ya kuaga, wadribuhunna, na wapigeni kama itabidi, lazima wapigwe. Lakini Mtume akaweka kabisa darban ghaira mubarrihin, pigo lenyewe lisiwe pigo la kupasua na kuchana na kutia kilema. Lakini Mtume akaendelea zaidi, Fa in ata'nakum, kama mtawakuta wanawake wamekutiini baada ya mawaidha na baada ya kukimbiwa katika malazi, basi moja kwa moja, fa in ata'nakum, mkiwakuta wanawake wamekutiini, iwe basi tena na nyie wanaume vile vile, fala tabghu alaihinna sabila, msitafute tena juu yao wanawake njia ya kuwasababishia na wao kuingia katika mambo hayo mabaya. Usimsababishie ufunguo wa kuanza kutoa kauli chafu ya kuanza kumdharau mume. Pengine mwanamume kaanza yeye mwenyewe, alimdharau mwanamke, hakumjali, hakumfunza chochote, bali akiingia anaingia na maneno ya ghadhabu, alimradi akitoka anatoka na maneno ya ghadhabu. Ndani ya nyumba hamna salama, hamna kauli nzuri, asiambiwe lolote lilopungua ndani ya nyumba. Sasa hapa mwanamke unampa chance, unampa nafasi. Ala, hii ndo lugha inayotumika humndani. Kumbe jaribu kuzuia mdomo asitambue ulichonacho katika kauli yako, isipokuwa anastahi na anaona maisha hajapata kusikia kauli kutoka mbaya kwa mumewe, ila kauli ya heshima na taadhima. Yani Mwenyezi Mungu anaogopewa sana, Mtume anaogopewa sana, aleleke mwanamke kwa tabia zile. Lakini kama kaingia ndani ya nyumba mwanamke, ni kwamba amefundishwa na mumewe kauli mbaya, matusi, na yeye vile vile kishapata njia kumtukana mumewe naye vile vile. Pengine mambo yale kwa hakika huwa kaanza ya mwanamume yule ambaye katakiwa awe arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Hakuelewa mtu usimamizi gani, yeye kaona usimamizi wa ile amri yake, lisifanyike jambo mpaka atake yeye, na anamwambia wewe, nimekuzawiji au umenizawiji wewe, nimekuoa au umenioa mimi. Aliona yeye amri tu ndio jambo la usimamizi. Usimamizi hapa mpaka dini yake mwanamke bwana, swala zake vile vile asimamiwe, atizamwe, anaswali kama anavyosali Mtume, lakini asukuma tu, atazamiwe heshima yake, tabia zake, na pengine mwanamume ni mkubwa kamzidi kwa umri mwanamume, basi kwa hivyo hapa ana nafasi ya ulezi vile vile, awe anakwenda naye kiombe Mwenyezi Mungu, yule atamshtaki siku ya Kiyama, hakumfundisha, kumwambia, kama tia ovyo. Mtume aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa kila mmoja kutokana na kichungwa chake alichokwenda nacho, na yule mke vile vile katika chombo cha kuchungwa nacho vile vile. Kwa hivyo anataka akamilishiwe malezi, afundishwe jambo jema. Kwa hivyo hapa Mtume akasema fa in ata'nakum, kama watakutiini wanawake, tahadharini wanaume, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie juu yao njia ya kuingia makosani, kwani kuna baadhi ya wakati wanaume huwa wanaanza wao njia hiyo. Kaanza siku za mwanzo vizuri, lakini hatimaye baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, anabadilika ujaji wake wa nyumbani, anaanza kurejea usiku wa manane, mwenzake anamkuta kachoka kishalala. Anaanza hivyo kidogo kidogo, na mara anaanza hakuja kabisa siku hiyo, kaja siku ya pili yake, na mwanamke naye anaanza kufundishwa tabia mbaya, tabia mbaya sasa. Na pengine mwanamme kaanza kumuonyesha mwanamke wale ambao ni mahawara wake mbele ya macho, na hataki kusemeshwa, kukosolewa, anamtukana mwanamke na amcha kumpiga. Imekuwa bora wale mahawara wake kuliko yule mkewe. Ama hapa mwanamke keshapewa chance, keshafundishwa naye vile vile kwamba hivi ndivyo maisha yanavyokwenda. Kuna baadhi ya wakati mwanamme anathubutu kumwambia mkewe, akiambiwa hali ya mahitaji ndani ya nyumba, mwisho anatoa kauli mbaya, anasema kwani wewe huna mtu? Tafuta mtu akuendeshee maisha yako. Namna kama hiyo anamwambia mkewe. Mkewe hana wivu hata kidogo, manake tafuta mtu aweze kuendeshea maisha yako. Mimi umenishika tu, umenishika, mimi sina. Lakini kauli ikatoa mbaya ile, sina si kitu, sina si kitu. Amwambie vizuri basi, huenda Mwenyezi Mungu akatufungulia na sisi vile vile. Na haya maisha magumu hayako nyumba moja tu kwetu sisi, yako kila pahala mambo haya, watu wanastahimiliana. Leo hatuna, kesho Mungu atatupa, tustahimili. Kauli nzuri basi ingetosha, lakini kauli yenyewe ni kwamba wewe mwanamke, wewe huwezi kupata kitu, wewe huwezi kutoka nje, wewe nenda nje tafute. Anamwambia hivyo. Sasa mwanamke, ina maana pale ameshatafutiwa njia mbaya. Ala, unaniambia hivyo, wewe nakwambia hivyo ndio eh. Mwenyezi Mungu Mtume anasema fala tabghu alaihinna sabila, na hii fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila si maneno ya Mtume peke yake ya kwanza yeye, bali kwenye Qur'ani ndivyo yalivyo maneno haya katika sura An-Nisaa. Mtume anafuata kwenye Qur'ani hapa kwa hakika, fala tabghu alaihinna sabila. Kisha Mtume akaendelea tena akasema, ala, tambueni, Inna lakum ala nisaikum haqqa, hakika nyinyi wanaume mnayo juu ya wake zenu haki maalum. Napenda mfahamu haki hiyo, muijue na wanawake wajue tu kwamba hii kwa wanaume hatuwafanyii pembejeo maalum au upendeleo, bali ni haki yao kuwafanyia, na wakifanya ukaidi hawakuitekeleza, basi wanawake wameingia dhambini, dhambi kubwa sana. Hilo jambo walielewe, na baadaye zinakuja haki zao vile vile wanawake, wasijakaona hapa wamedhalilishwa, labda wanakalifishwa kufanya mambo ambayo hayamo kwenye uwezo wao. Hii ni haki kwa mume, kwa hakika haonewi, hadhalilishwi, ndio ibada kwake aifanye hiyo. Ehe, haki ikoje? Mtume anawaambia masahaba katika Hijjatul Wadai pale Arafatin, inna lakum, hakika mna nyinyi wanaume, ala nisaikum, juu ya wake zenu. Ina maana kwamba ni haki juu wanawake, nyinyi mna haki maalum lazima kufanyieni wanawake. Na vile vile wali nisaikum, na kwa upande wa wake zenu, alaikum, juu yenu nyie wanaume vile vile kuna haki maalum. Kila mmoja aisome na aitafute haki ya mwenziwe na haki yake vile vile aijue haki yake na haki ya mwenziwe vile vile aijue. Hapo ndo maisha yatapokuwa mazuri ndani ya majumba. Kila mmoja kama anajua haki ya mwenziwe na akawa ameweka nia ya kuitekeleza ili apate radhi za Mola wake, ama hapo ndo maisha watu watajua kwamba maisha ya mke na mume ndo kitu kikubwa. Hakuna maisha bora, hakuna furaha nyingine isipokuwa hayo, na watajihisi kama kwamba washaingia peponi pindi wakilielewa hilo. Kwa hakika pengine hawana kitu, maskini sana watu, lakini kwa mujibu wa kila mmoja kuchunga haki ya mwenziwe, wallahi kila mmoja anajihisi kama kwamba kapata neema kubwa sana. Na Mtume kasema hasa katika neema iliyo bora, azaujatu saliha, ni mke aliyemwema kwenu nyinyi. Na kwa upande wa mwanamke vile vile kumpata mume aliyemwema, hakuna neema nyingine ambayo duniani inashinda hiyo. Mtume akasema fahakukum, basi haki yenu nyinyi wanaume, alaihinna, juu ya wanawake, alla yutina furushakum, ni kwamba hana haki wanawake kumkanyagisha katika matandiko yenu, ikiwa ni kitanda, ikiwa zulia, ikiwa kiti chochote kile ambacho kimetanda nyumba kimo kimetandikwa vizuri. Hawana haki wanawake kumkanyagisha man takrahuna, yoyote ambaye nyewe wanaume mnamchukia. Tena ikisema man takrahuna, yoyote mumchukiae, hata kama ni jamaa zake yule mwanamke, ndugu zake, lakini vitendo vyao, tabia zao hazikukupendezesheni, ukamwambia kama fulani asiingie ndani kwangu mimi. Hapa mwanamke akipewa amri hii kwa mumewe, anaweza akaitakia sababu kwa nini. Pengine mwanamume hana sababu, mjinga tu, lakini kama atatoa sababu, kaka yako ni mlaji unga, kaka yako ni mvuta bangi, kaka yako ni mgombanishaji, na atamwambia dada yako ni mbaya sana, anataka kuifisidi ndoa yetu hii. Nimegundua anakuwa anakuambia maneno kadha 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 kadha, wakati hayapo maneno hayo, anakufunza vibaya. Kwa hivyo sitaki akanyaga katika nyumba yangu. Akiambiwa hivyo, mwanamke hana haki ya kumkanyagisha katika nyumba ya mumewe yoyote ambaye mumewe anamchukia. Hii ni haki ya waume juu ya wanawake. Wanawake walielewe hilo. Wala yadhanna, na wala wasimruhusu, fi buyutikum, yoyote katika nyumba zenu, liman takrahuna, mnomchukia asiingie ndani mle. Sikumkanyagisha tu kitu kilichotandikwa, bali binafsi ya kuingia, yani nyumba hiyo ni paa. Yoyote ambaye mume anamchukia, wanawake hawana haki ya kumkanyagisha. Ala, Mtume akaendelea tena kutoa haki za upande wa pili, akasema tanabahini, na ninapenda mfahamu pia, wa haquhunna alaikum, na haki ya wanawake iliyo juu yenu wanaume, an tuhsinu ilaihinna, nyinyi mna haki ya kuwafanyia mazuri. Unapompa kauli nzuri mwanamke, unapomtunza kwa chakula na nguo, si kama umemfanyia pendeleo maalum. Hii ni haki yake, kwako ni ibada, itakupatia thawabu. An tuhsinu ilaihinna ni kuwafanyia mazuri wao, mpaka kauli za kusemeshana, tafuta ya kusema naye yule mke, usisukume tu kauli chafu za matusi tu. Angalau ajihisi kwamba ana mwenziwe na anatamani wakati wote kuwa naye pamoja. Muda alipokuwa mbali na yeye mumewe, ajione kama kaingia kwenye msiba, yuko katika kujikunja, lakini furaha yake ni pale anaporejea mumewe nyumbani, kwa sababu amezoea mume kumfanyia mazuri mwanamke. Mwafanyie mema katika mambo gani? Fi kiswatihinna, katika kuvaa kwao, wa taamihinna, na katika chakula chao. Haya mnawafanyia mazuri, kwa maana kwa mujibu wa uwezo alionao mwanamme.
Atamtunza mwanamke kwa kumvalisha vizuri. Mwanamke manake ni nguo na chakula, sio sura wala nini. Ataweza kutengenea baada ya kupewa chakula na nguo sawa sawa, sio ukali tu na bughudha tu. Je, unamtazama? Lakini hadithi hiyo rawahu at-Tirmidhi, ameisimulia Tirmidhi, waqala, na akasema.